Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu tukiwa maskani hapa na Waziri Mithika Linturi. Tunayazungumza mengi ambayo yanamhusu mkulima na niamini kwamba mkulima anafaidika sana. Lakini kuna kitu ambacho umekuwa kizungumzwa hivi sasa kama ambaye watu wanadhani kwamba kimejengwa katika misingi ya kisiasa, lakini wewe ndio katika ile wizara tuambia kwamba ni siasa ama ni uhalisia uliopo. Wakati tukienda katika lala salama za kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, kulitangazwa kwamba kutakuwa na ule unga wa bei ya chini zaidi, ambapo vikao vikafanyika Ikulu, wale makampuni ya wasagaji wakaitwa wakazungumziwa na mengi yakawa kama yalivyokuwa. Umeingia katika ofisi yako, kwanza tuzungumze, umekuta deni la hawa wanaosaga kwamba wamekuja wakasema kwamba wanadai pesa yao, ama pesa iliyotolewa wakati ule iliwafikia hawa waliokuwa wanasaga?
Lakini
Ili tujue tu mbivu na mbichi leo tukiwa maskani.
unajua niko na wajibu wa kuambia Wakenya ukweli. Sasa unasikianga uchungu sana nikiona watu wakitapatapa wengine kuongea bila kujua mambo yalivyo namna gani. Na pia ni uchungu kuona wale watu waliamini serikali ya hapo awali wakapewa mali yao wakitarajia watapata pesa. Na unajua inatuharibia sifa kwenda mbele. Ukweli ni kwamba ule nao ninaojua, sababu Wakenya wako na ukweli wao, sababu kama subsidy ya unga ama walipewa unga ndio wanajua kama walikula unga ama wakukula unga. Sababu mimi sikukula unga wowote huu uliopeanwa, na mimi sikuqualify kupewa, saa hiyo mambo sijui. Lakini ukweli ni ya kwamba nilipoingia katika ofisi, hata ile handing over report niliyo nayo iko na kiwango ya subsidy ya unga. Ni kweli wizara, na unajua ndio inahusikana na mambo ya chakula, inasemekana iko na ndeni ya mambilioni, si moja mbili tatu, no, unasikia ni mambilioni ya pesa.
Kama ngapi?
Na ukiona pesa imefika bilioni 5, si pesa kidogo. Bilioni 5 inaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa hivyo niko na uchungu sababu wale ma millers wamekuja kwa ofisi yangu ni wengi, lakini nimeshindwa kujua na kuwaeleza na kupata suluhu, sababu ni lazima mimi kama mlinda wa pesa ya Wakenya, ni ushuru uliolipwa, niwe satisfied ya kwamba kweli unga ulipeanwa, ulifikia watu na walikula. Na njia pia ya kuipeana ni ile inafuatilia sheria. Sababu nikiuliza tenda ya hiyo sipati katika ofisi yangu. Nikiulizia watu wote walete deliveries notes na onda zile walipewa na pale walipeleka, ni hakikisha ya kwamba kweli there was an LPO, the process ilikuwa sawa, LPO ilikuwa, delivery ilifanywa, ili na invoice imekuja, ili uweze kufanya an audit hiyo ipatikane. Kwa hivyo siwezi kulipa pesa ama kuitisha treasury inipe hiyo pesa kabla sijajua na kama hakuna makaratasi ya kuhakikisha hiyo pesa ina qualify kulipwa. Lakini kama vile Wakenya wengine wanavyosikia na wavyosoma, nafikiria ni wiki jana iliyopita nilikuwa kwanza kule Zambia nikihangaika kujaribu kutatua shida hii. I wish ningepewa hizo bilioni 5 kama wa sasa, sababu tungebadilisha mambo mengi ya mambo ya ukulima. Sababu mkaguzi wa hesabu ya serikali alifika mbele ya kamati ya bunge ya bajeti na akasema yeye mwenyewe bilioni 4 za maize subsidy ama the flour subsidy program zilitolewa na zikafanya nini? Zikapotea. So sasa ni kazi tunaipeleka kwa wale wachunguzi, ndani ya uchunguzi, tuelewe wale walibeba pesa pale walipeleka ilikuwa ni ya nini, tujue Wakenya wajue kusema, wajue ukweli, na pia hawa mamilas pia watusaidie kuweza kujua ukweli, because kama waliaindiwa ama waliandaiwa na wale serikali iliyoko, sababu ilikuwa ni ya ile impunity ilikuwa ni mingi, watupie pia ushahidi ule naweza kutumia kuweza kuwasaidia, sababu sio haikuwa hatia yao.
Kwa hivi sasa unachozungumza waziri ni kwamba wanaodai wapo, wanaokuja wakidai, lakini unapoambia kwamba wakupe zile stakabadhi zao zote, jinsi ambavyo alipata hii zabuni mpaka akachukua akawa anapeleka akapeleka mpaka kufika sasa, haujapata hizo stakabadhi, na kwa sababu hujapata uwezi wa chochote.
Au correct. Hakuna, sijapata hizo. Hawezi, siwezi. Hata sina pesa ya kuwalipa. Siwezi itisha pesa ili iwekwe kwa kumpangilio wa bajeti ili waweze kulipwa.
Na ripoti ambayo uliweza kuipata, kabla tuendelee mambo mengine, labda kuizungumza, lakini muhimu wa Kenya jue ripoti ile handing over report uliyoipata ilieleza kinagaubaga ni watu gani walikuwa wamepewa hiyo zabuni,
Iliandikwa pesa ya mahindi ni kiasi fulani imewekwa hapo.
basi peke yake, haikuelezwa.
Breakdown ya nani wapi nani haitoshi iko.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kupata ukweli kuhusiana na hilo ambalo lilikuwa limekuwa likizungumziwa, yani kwa ni muhimu sana tuzungumzie kwamba kweli deni lipo, lakini kama anavyosema waziri ni unajua tu pesa hii ndio ambayo ilitolewa, lakini haijulikani ilikabidhiwa nani na utaratibu wenyewe hujapatikana hadi kufikia sasa. Tuje katika swala moja ambalo ni muhimu sana kwa Mkenya pia vile vile. Umesema kwamba kuna unyunyizaji ule wa muda mfupi ambao umeuanzisha kwa kaunti 9. Na naona watu nimeona maoni mengi wanasema waziri asipotuambia kaunti 9 huku kwetu siku hizi na unaweza kuta kuna mradi wenyewe pia mjaambiwa. Hizo kaunti 9 ambazo zitapata huu mradi wa unyunyizaji maji wa muda mfupi ni zipi? Na ni vitu gani vilichangia kuchukua 9 kati ya zile 40 na ambao tuko nazo hapa nchini Kenya?
Nimesema ya kwamba unajua kuna zile pande kame, na hizo pande kame sana na hali yao iko chini kidogo. It's just a mix. Lakini unajua na zile ambazo pia ziko na uwezo wa kuchalisha chakula hapa na pale na kuwafikisha watu kiwango kile tungetaka, ili pia waweze kuhusishwa katika uzalishaji wa chakula. Kwa hivyo hizo kaunti zingine utasikia kama sasa Bungoma, si unajua Bungoma ni kaunti ya kutoka pande ya Western, kule Kakamega, pale Narok iko hapa kwa watu kule Trans Nzoia. You know, all these programs and subsidies zote za serikali zinaenda huko. Ukienda kule Migori tunajaribu kusaidiana na wao na mambo mingi sana ili zote. Kwa hiyo kile nataka kusema ni kwamba sisi serikali ya William ni serikali inaangalia Kenya yote vile ilivyo. Na amri niliyo nayo ni kuhudumia Wakenya wote kwa usawa. Lakini ningetaka kuambia Wakenya na hasa watu wale wa kutoka pande hiyo, let us focus. Shirikianeni na magavana wetu, shirikianeni na wizara, ile shinda mlizo nazo kama ni za mbegu na nini, mkuje tusaidiane, tushalishe chakula tuweze kujilisha, na tuachane mambo ya kuenda mambo ya maandamano na kwa barabara, sababu hatutakula mabarabara. Wale wanatuambia tungine tukarusha mawe ni watu wameshiba.
Na umeleta hiyo hoja ambayo pia labda pengine umeizungumzia kabla tuzungumze masuala ya majani chai. Ni hoja muhimu kwa sababu ukiangalia kilio kikubwa cha wale ambao wamekuwa wako barabarani ni gharama ya maisha iko juu na bidhaa muhimu ambazo wanazihitaji kama vile unga na halikadhalika. Na wewe uko hapa kama waziri, kuna wengine wanasema kwamba labda majibu ya kilio chao yapo katika afisi yako. Majibu mengi ya kilio chao katika ofisi yako, kwamba ile siku ukiwaambia majibu haya yatasaidia kupunguza gharama ya maisha, labda mchaka mchaka ule ambao unaonekana huenda ukasita haraka iwezekanavyo. Unasemaje kuhusiana na hiyo gharama ya juu ya maisha ambapo sana ni bidhaa tunazozizalisha na zinazopatikana madukani?
Unajua ni kwa nini kila wakati ukisikia nikisema naomba subira? Ni sababu serikali yeyote ile ambaye huwa inaamini ya kwamba Kenya iko ama kuna sheria ya kutumika, ni sababu ya kwamba sisi ama serikali iliyoko ya sasa haija implement hata bajeti moja. Ile tu bajeti imekuwako ni ile ya serikali ipoenda. The first supplementary budget Because sijaprocure hata kalamu tangu niingie ministry, ilipitishwa last week na bunge. Na huwezi enda kufika kwa ofisi na kuanza kufikiria utafanya mambo bila mipangilio. Na we have a comprehensive constitution, mambo public participation na mambo ile yote unayoyafanya. Kwa hivyo hata nafasi na kupata pesa ya kuweza kuhakikisha mikakati ambayo tumeweka kwa ile manifesto ili kuweza kushughulikia gharama ya maisha na shida zao, hata pesa hakuna ile imepatikana. Ndio unasikia mimi thinking outside the box ni kutembea huko nje, kujaribu kushirikiana na wafadhili wengine kuweza kusaidia. Wacha nikwambie, watu wananchi wamekuwa wamepanda chakula na wengine. Kama nimekuta mbunge kutoka sijui ni Kano ameniuliza swali katika bunge ati ninafanya nini sababu mchele inakuliwa na mbanzi, inaitwa nini kwa Kiswahili? Kuna kitu inaitwa the quelea bird. Ni shinda Kenya tumekuwa na issue sababu msimu ya kiangazi chakula kidogo ile tumesalisha, locust zilipokuja, saa hii tuko na armyworm, tuko na quelea birds na kula mchele. This is not the making of William Ruto. So na bajeti na nini kupigana hii maneno lazima ifuate sheria because it's a government committed to the rule of law. So saa hii wakati unaona tukitangatanga huko dunia yote kujaribu kuleta wafadhili na kutumia ile ngundi ulioko ni kuweza kuaddress hii problem. Na kwa hivyo ukiona watu wakisema waende kwa street, wanataka kupokonya Wakenya sababu wanajua bajeti haijapitishwa, hatujafanya, lakini mambo inatendeka ili kuweza kushughulikia hayo maneno. Kwa hivyo kama unajua juzi Monday mimi iliyo FAO ile nakwambia nilipeleka Zambia, wamenipatia ndege ya kupigana na hawa wandundu wa armyworm ya locust na hapa Quelea bird, ili na sio pesa ya Kenya imetumika,
Kwa ndege tayari ushakabidhiwa iko.
imekabidhiwa na iko saa hii kwa Hanga Wilson. Na hii ni mambo nilichukua siku ya Monday sababu ya uhusiano mwema na PR na goodwill ile iliyoko. Kwa hivyo hata ile shinda tulioko, sababu lazima sisi sote tushike pamoja, tuongee pamoja, tukabiliane na ile shinda tulio nao. Kurusha mawe ama kuenda kwa street haisaidii. Katiba inasema ndio kuna haki ya chakula, there is right to food, but it doesn't right the right to be fed. So kama sisi wa Kenya tuko hapo, wewe uko na jukumu kama mwanaume, kama mwanamke katika taifa hii kuhakikisha ya kwamba unachalisha chakula chako. Government ama serikali ni kuensure inakuwezesha wewe pia kuweza kufanya hiyo kazi, na ndiyo mikakati tunajaribu kuweka, na ndio sababu naomba sisi Wakenya wote tushirikiane pamoja. Shida ni yetu ya Kenya, Wakenya wote, sio ya mtu mmoja.
Na umekuja na swala zuri, kabla taka tuende kwa Martin Munene kwa sekunde kadhaa ili atuambie kuhusu masuala ya majani chai. Lakini kabla tuende kwa Martin Munene, kuna swali nataka kuuliza waziri. Umepewa ndege hivi sasa na ni ukweli kwamba kuna watu wengine ambao wanampunga hivi sasa wanatarajia wapate mchele baadaye wanahangaika na vitu kama hivyo. Umeipata Jumatatu. Ni taarifa njema kwa wale wakulima ambao wanatizama maskani kwa hivi sasa. Ulikuwa ushapanga mipango ni kwamba itaanza kazi zake wapi na vipi, ama bado ndo unajipanga ofisini mwako ndo uambie wakulima hapa ndo tunaelekea?
Hiyo ndege ningeitumia the first day nilipoipata, sababu hata saa hii FAO wako Bungoma, saa hii wametoka Italy kuenda pande ile, sababu ya uhusiano wema, kuangalia what other support watanipatia, sababu nataka hata ndawa ya kupigana hiyo. Hii ndege saa hii pale ilipo saa hii, na nilikuwa na ng'ang'ana na kujaribu kuongea na wafadhili wengine, inataka insurance. Insurance yake ni 380,000 US dollars ile inatakikana, na hakuna pilot ama mtu ataweza kuipeleka juu hiyo pesa. Hiyo pesa hatuna kwa bajeti, ni lazima tutafute njia, tunafikiria. Kwa hivyo ninasema Juma, ndege iko hapo, lakini lazima tung'ang'ane tupate pesa ya kutunulia bima ili iweze kwenda kazi.
Kwa ndege ipo lakini hamwezi itumia.
Na ndio wale watu wako wamekuja wakanipea ndege, nikawaelezea tuko na hii shida, hata ndawa nataka ndawa kiasi fulani. Uchumi ulikuwa umeharibika, mnaelewa, hakuna mtu ajui. So wameteremka hata huko kuona the effects ama the destruction yao watu, ili wakirudi pale waangalia under the emergency fund Ni vipi watatusaidia? So kwa Kenya mimi nawaomba, ni aibu kila wakati sisi kuwatuma, kila wakati ni kuombaomba, na tuko na nguvu ya kutengeneza uchumi, ya kuzalisha chakula chetu ili tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Naomba tafadhali tuweze kuvumilia kidogo na zote tuingie kazini, tuachane hii mambo mengine ambayo hayana maana.
Na bila shaka mtazamaji, ni mengi ambayo tunazungumza na waziri hapa anapotuambia kwamba kweli ndege ipo, lakini inahitaji bima kwanza ndio iweze kufanya shughuli hiyo, na pia inahitaji dawa. Kwa hiyo ni kwamba amesaidiwa na anazidi alazimika aombe na aombe, na mambo ya aibu, lakini hana budi, lazima aombe, maanake hali ni ngumu zaidi nchini Kenya. Kama mwelekezi wangu uko tayari kuzungumza na Martin Munene, kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba tunasafirisha majani 50% kule Pakistan na Afghanistan pia vile vile 80% ya chai yao ni chai yetu hapa nyumbani. Hivyo basi ni zao moja ambalo ni muhimu zaidi. Je, Martin Munene amekutana na wakulima hao, wanasemaje?
Naam, Rashid, kama unavyosema maswala ya ukulima na haswa katika eneo hili la Mlima Kenya ni maswala ambayo yametiliwa mkazo sana. Kumbuka kwamba hapa watu wengi ni wakulima, hivyo basi maswala ya ukulima ni mambo ambayo wanachukulia kwa uzito. Nataka tuweze kuzungumza na wawili watatu hapa tuweze kujua ni maswala gani ambayo wangetaka haswa waziri aweze kujua na aweze kutatua. Nataka tuanze nawe, uniambie unaitwa nani na uniambie wewe ni mkulima wa nini, na labda katika sekta yako ni maswala gani ambayo yana changamoto ambayo ungetaka serikali itilie mkazo.
Okay, kwa majina naitwa Virginia Washuka Mugai. Mimi mkaaji hapa wa Mutito Mukurweini. Ile kitu ningetaka kuongea juu yake ni kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa na tangu tuanze kulima kahawa siku hizi hakuna pesa tunapata. Sasa inatubidi saa zingine hata tunaenda kwa broker. Juu unaambiwa utalipwa kama 100, ukirudi kwenda kuchukua pesa unapata labda ni 30 bob. Sasa unashindwa unafanyia kazi kahawa nini? Hata watu wengi sana wamekata kahawa juu ya kukasirika. Tungetaka serikali ile kitu itafanya itusaidie ili ile pesa tukichuna kahawa tunasikilizana. Hiyo pesa ambayo kabla nichune kahawa naambiwa vile ile pesa nitapatiwa. Juu si ati nikichuna kahawa baadaye unarudi kupatiwa pesa ambayo hakuna. Sasa na hakuna mahali utaenda kucomplain.
Naam, asante. Labda nizungumze na mkulima mwingine hapa, anataka njoo hapa. Wewe uniambie unaitwa nani, unalima nini, na uniambie labda pia hali ya ukulima imekuwaje?
Kwa majina mi Joseph Mogi Gachelu, mkaaji wa Mutito, na kile kitu nataka kuongea juu yake ni juu ya ng'ombe, maziwa. Juu maziwa hiyo ndio inatusaidia saa hii. Juu kahawa tunyang'anywa pesa, hatuoni pesa. Saa hii tunategemea kahawa. Kwa hivyo nauliza serikali itusaidie na maji ya kulima ili tupate majani ya kupea ng'ombe ili maziwa iwe mingi. Asante.
Na labda bei ya maziwa iko sawa ama iko namna gani?
Saa hii maziwa hata ikiwabiwa ni 48 ni shida, juu hiyo pesa yote inarudi kwa chakula, juu hatuna chochote ya kununua chakula.
Na labda kwa maoni yako ni nini serikali inaweza fanya kuweza kusaidia mkulima kama wewe ili uweze kupata manufaa na ukulima wako?
Soko ndio baya, soko ndio tunataka ifanyiwe vizuri, mtu apate pesa na kila kitu iko sawa.
Na labda zile bidhaa ambazo mnatumia kulima kama mbolea na kadhalika zinapatikana ama imekuwa kuna shida?
Ni kukopeshwa, tunakopeshwa mbolea huko factory, lakini kuenda kulipa ni shida. Dawa nini ingine, mbolea unachukua huko, ukipata pesa hakuna kitu unapata.
Naam. Naam, asante.
Tunataka serikali ituongeleshe hali ya kahawa.
Naam.
Tupate pesa ndio turudi kwa shamba.
Naam, asante. Anasema la muhimu ni pesa. Anasema kwamba wakulima basi kama wataweza kupata manufaa kwa ukulima wao, wapate pesa ama hela zaidi kutokana na ukulima wa kahawa, pia masuala ya maziwa, basi watarejea shambani na kufanya kazi. Lakini wanasema changamoto kubwa ni kuwa kuna shida kidogo ya soko, haswa soko ya kahawa. Na kwa upande ule mwingine masuala ya maziwa, wanasema kuwa bidhaa na bei ya chakula ya ng'ombe inakuwa iko na shida, na wanasema kwamba serikali kuwa na mikakati kuhakikisha kwamba wana maji ya kuweza kulima, basi maisha yao itakuwa bora. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.
Idadi ya wakulima wa zao la mmea wa pamba katika kaunti ya Lamu imeongezeka kutoka wakulima 4,500 hadi wakulima 10,000 mwaka huu. Hii ni kutokana na matumizi ya mbegu ya kisasa ya BT Cotton inayotoa mazao maradufu ya pamba, mbegu iliyotolewa na serikali ya kaunti ya Lamu.
Hii mbegu ambayo ni BT cotton, kitambo tunapata mbegu ya kitambo tulikuwa tunapata kwa ekari moja. Yule amelima sana ni kilo 500 kwa ekari moja. Lakini baada ya serikali kuleta hii BT cotton, tunaona mazao ikiongezeka kutoka kwa kilo 500 hadi kilo 1000 na 1500 kwa ekari moja. Kwa hivyo mkulima anapata faida, na kwa wale wakulima ambao hawakuwa wamechangamkia hii kilimo ya pamba, wakati wameona wenzao mazao inaongezeka, tunaona shift kubwa. Wakulima wakitoka kwa watermelon, wengine wakitoka kwa simsim, wanarudia huu ukulima wa cotton.
Wakulima wote wa pamba Lamu sasa wamegeukia kilimo cha pamba aina BT Cotton, kilimo wanachosema kinachukua muda mfupi wa miezi mitatu nusu pekee kabla ya mavuno ya pamba kupatikana.
Kwa saa hizi, kwa sababu pamba inachukua muda mfupi sana, unakuta mkulima anaweza kujishughulisha na kazi zingine pia. Si kama vile kitambo ilikuwa ukipanda hiyo pamba unakaa hapo unakaa hapo na utarajii chochote. Hii miezi 3.5 utaondoa hiyo pamba na utafanya jambo lingine ulikuwa unaweza kufanya. Hiyo pamba ya kitambo tuseme ni kama imepotea, kwa sababu hata ikijaribu kuifuatilia haionekani.
Kaunti ya Lamu hutoa pamba safi na nyingi zaidi humo nchini, pamba ambayo imekuwa ikisafirishwa kaunti zingine ikiwemo kaunti ya Makueni, Kitui, Machakos ilikuzwa, wakulima wa Lamu wakikadiria gharama nyingi za usafiri kufikia masoko.
Mimi maombi yangu serikali kuu na serikali ya kaunti watusaidie, watuwekee kiwanda hapa Mpeketoni, kwa sababu sisi kama wakulima tunapata shida. Hii pamba inaenda kaunti zingine kuisaidia kule. Pamba iende ipelekwe Kitui, sijui Machakos, na ikienda ingine unaletwa mahesabu unaambiwa ati imepotea kama kilo 500, na hiyo pesa zako zinakatwa.
Vile majani inachukuliwa katika Central na kahawa, pamba yetu ichukuliwe hivyo hivyo.
Shirika la kuimarisha kilimo cha kisasa AISA limeshinikiza serikali kuwasaidia wakulima kwa mbegu ya pamba ili kuongeza mazao, ikizingatiwa mazao ya BT Cotton yanauzwa kwa shilingi 4,500 kwa ekari moja ikilinganishwa na ya kawaida yanauzwa kwa shilingi 300 kwa ekari moja.
Sasa hizi kazi mbegu za GMOs ambazo ama zile GMOs ambazo zinafanyiwa utafiti Kenya, kuna hii pamba ambayo already iko na wakulima imeshapita kiwango cha research. Kuna muhogo ambao already umeshafanyiwa what we call confined field trials. Vile vile kuna projects, kuna vitu zingine kama vile mahindi ambayo pia yako ina regulatory phase, na tunatumaini kuwa haya yatafikia wakulima kwa muda usiokuwa mrefu.
Mafuta ya kupikia, nguo pamoja na vyakula vya mifugo ni miongoni mwa bidhaa zinazopatikana kutokana na zao la pamba, huku serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti zikitakiwa kushirikiana kuwaimarisha wakulima wa zao hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.